Tuliona TFF wakisaini mkataba na kampuni ya GSM, klabu ya Simba ikaibuka na kuandika barua kwenye bodi ya ligi na kuomba ufafanuzi wa mkataba huo hususan kwenye eneo la fair competition, pamoja na kuambiwa kuweka nembo ya mdhamini huyo mwenza kwenye bega la kushoto la jezi. Mpaka jana mimi nilikuwa naongea na mwenyekiti wa bodi, mzee wangu Steven Mguto, akaniambia kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa, lakini cha kushangaza ama cha kushtua kulikuwa na yale mabango ambayo ya GSM tuliona kwenye press pia ya press conference hiyo.
Yeah. Yes.
Tulishuhudia namna ambavyo kocha wa Simba alivyoona bango tu la GSM pale, shughuli ikawa nzito, wakaondoka kuwa na press conference.
Mm.
So Adam, unasemaje kwenye hili?
Yes.
Yaani wewe picha baada ya kuona ile confusion.
Ni kitu ambacho jana na mimi kwa sababu sikuingia mtandaoni, lakini nilivyokuja kuingia ni ghafla ndo nikakutana na hiyo taarifa kwamba Simba wamegoma kwenda kwenye press conference. Nikaanza kupata mashaka ya kwamba linaweza likatokea la kutokea kama tukio la Mei 8 la kwamba timu moja isipeleke timu uwanjani, kwa sababu nilivyojaribu kufuatilia uwanjani nikagundua kwamba bado yale mabango yapo, na ulikuwa ukiwafuatilia vizuri Simba walikuwa wanadai kwamba mabango ni kitu ambacho wanakipinga kwa sababu ya hiyo huo mgongano ambao ulikuwa umetokea. Lakini nadhani ni swala ambalo ni gumu kwa sababu hauwezi ukasema utumie busara kwenye eneo ambalo kanuni zipo na zinatakiwa zifuatwe.
Oh yeah.
Kwa hiyo for me Simba naona wanahoja. Ni swala tu la namna gani ambavyo shirikisho kuacha kutumia madaraka, lakini wakae chini na Simba waweze kujadiliana, kwa sababu so far mistake imeshatokea. Kuanza kukuza tena mistake sio solution, lakini solution ni kuangalia ni namna gani tunaweza tukatoka hapo, kwa sababu kama hakutakuwa na umakini, huu ni mkwamo ambao utaendelea kwa muda mrefu. Na kitu kibaya zaidi kwa shirikisho ambalo unaona lipo kwenye disadvantage ni aina ya timu ambayo wanapambana nayo. Wanapambana na timu ambayo ni giant kwenye mpira wa Tanzania. Ni timu ambayo kanuni hapa zipo, kwa sababu so far Simba wamestick kwenye kanuni.
Kwa hiyo kanuni zinawekwa kando.
Simba kwa sababu wamestick kwenye kanuni ambazo wao wenyewe shirikisho ndio waliolitunga, na kitu ambacho cha msingi leo hii Devi, huwezi wewe ukatunga kanuni alafu wewe tena ukaongoza kuzipangua zile kanuni, kwa maana kwamba usifuate kile ambacho wewe ulikitunga.
Lakini si kwamba TFF iliangalia maslahi mapana ya ligi kwenye hili, kwa sababu tumeshuhudia vilabu vikiwa kwenye hali mbaya ya kiuchumi. Ni Simba na Yanga ambao wamekuwa na power ya kupata wadhamini washawishi. Kuna wakati tunasikia kina MO Dewji wakina nani wanaendesha kiasara, lakini bado wanaendelea kuinvest pale. Hizi timu nyingine huku zimekuwa zikutana na changamoto. So TFF nafikiri ilifikiria kwenye eneo hilo kwa mapana na marefu kuliko kumwangalia Simba na Yanga. So ili eneo licha ya kwamba walifikiria huko, wanahukumiwa na ukubwa ama mazoea tuliyokuwa nayo kwa hizi timu mbili ambazo zimeonekana zina nguvu kwenye kufanya maamuzi.
Let's talk about business. Tuongelee business hapa, biashara. Ukiongelea biashara, maana yake itakubidi uangalie unataka kupata nini, kwa sababu ushapoteza nini. Lakini kama unaongelea kanuni na utaratibu ambao umeuweka wewe ambaye ndo msimamizi au shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ni wazi kabisa, ni wazi kabisa TFF kwenye hili walichemka. Sisi tulikuwa tukifurahia kwamba tunahitaji TFF wawe na ubunifu wa kutafuta pesa kuingiza kwenye ligi yetu iendelee kuwa kubwa, kwa sababu ukubwa wa ligi manake ni thamani.
Okay.
Thamani sio tu pesa, ni ubora, pesa na kufanya mchagizo wa wengine kuona kuna ushindani mkubwa ambao tunagombania kitu. Sasa George, hili jambo unakumbuka hata Spain ilileta tatizo, eh?
Yeah.
Barcelona na Madrid na waligoma kata kata.
Kuna kitu kiliingiaga katikati hapa, Barcelona nadhani waligoma na Madrid.
Barcelona na Madrid wote waligoma.
So hivi vitu vya kawaida kabisa duniani.
Okay.
Ni mambo yale ya kufanya hivi, unatokea kitu huku, unapitisha huku.
Wataketi chini.
Hapa kulikuwa na mkono wa nyuma. Na kuambia hapa kulikuwa na jambo limepitia huku, halikupitia hapa. Kwa sababu kwa nini Simba ashinde kwenye neno utaratibu na hizo kanuni?
Hebu shikilia hapo. Hii ni shabiki.
Kanuni za nani?
Hii ni shabiki, na hebu tuambie na wewe unaonaje kwenye hili Simba anaibuka mbabe. Leo Simba akikutana na zile nembo za GSM pale kwenye mabenchi ya ufundi na nini, atachomoa ruti? Na akichomoa nini kitafuata? Mimi naitwa David Kampisa, just in case Cliff Adam na Musa Mkwaju tutakuja kuzungumzia ubashiri pamoja na Combined 11, lakini tuna story kibao za kuzungumza, ikiwemo kocha wa Manchester United.